Mtu akisema ushoroba kwa tafsiri au definition ya haraka haraka, kwa maneno marahisi kabisa, inamaanisha kitu gani?
Ushoroba au kwa Kiingereza inaitwa corridor ni eneo ambalo linatumiwa na wanyama kwa asili kutembea kutoka eneo moja kwenda eneo nyingine, au tunaweza tukasema ni eneo linalounganisha maeneo mawili ambayo yanatumiwa na wanyamapori, na kwa hiyo wanatumia hilo eneo kuhama kutoka eneo moja kwenda eneo jingine.
Katika mkoa wa Tanga kwa sasa tuna changamoto kubwa sana ya uvamizi wa tembo mkoa mzima, na msingi wake ni sisi wananchi kwenda kujenga au kufanya shughuli za binadamu kwenye njia za wanyama hao, ni hizi mshoroba. Kwa hiyo ndio maana nikasema katika swala la ushoroba tutalipa uzito mkubwa ili tutambue njia za wanyama wanapotoka njia moja kwenda njia nyingine ziwe wazi, ili iwe rahisi na mtu asijenge wala kufanya shughuli yote ya binadamu, ili kuzuia maafa kwa wananchi wetu, kwa sababu ukijenga maana yake wanyama kama tembo wenye kumbukumbu zaidi watapita hapo, alafu watafika mwisho hawana pa kwenda, kwa sababu mbele kuna miji. Kwa hiyo itasababisha wazagae mitaani na kuhatarisha usalama wa wananchi wetu. Na njia hizi tukishazitambua, basi ziwekewe alama za kudumu kama wanavyoweka TANROADS na TARURA kwenye alama zao za barabara, na alama za ushoroba nazo zionekane. Mwananchi akija anajua huu ni ushoroba wa wanyama, njia ya wanyama kupita kutoka mbuga moja kwenda mbuga nyingine.
Lazima tutambue shoroba hizi za wanyamapori. Tunapokuwa tumetambua shoroba, tunaweza tukaweka masuala ya mipango miji vizuri, tukapanga maeneo kwamba maeneo haya ni shoroba. Hata eneo hili tuliloko hapa Msomera, nashukuru sana mkuu wetu wa wilaya amefanya kazi nzuri, nashukuru sana sekretariat nzima ya mkoa huu wa Tanga, wamehakikisha kwamba lile eneo la shoroba lazima lieleweke ili wananchi wasiweke makazi au suala la kilimo katika maeneo hayo. Lazima maeneo hayo ya shoroba tuendelee kuyatenga na tuendelee kutoa elimu namna gani ya kuepukana na changamoto hii. Kwa hiyo zoezi hili ni endelevu, tunaendelea kutoa rai kwamba jamani, tunapokuta wanyama kama hawa tupige simu. Tunazo simu maalum za askari wetu.
Ni vizuri hizi shoroba zikafunguliwa ili pamoja na sababu nyingine za kiikolojia wanyama waweze kupita kwenda maeneo mengine ili kupunguza uwezekano wa wanyama kuzaliana ndugu wa karibu, kwa sababu watazaa kizazi ambacho ni hafifu, ambacho hakiwezi kuhimili mazingira, hasa katika kipindi hichi ambacho tuna changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi. Mabadiliko ya tabia nchi ni makubwa, na ikitokea changamoto, wanyama ambao walizaliana ndugu wa karibu ni rahisi sana kushindwa kuhimili changamoto hizi na wote wakafariki au wakafa na kutoweka kabisa. Na hiki ndicho ambacho kama wahifadhi tunataka kukizuia kwa kufungua hizi shoroba ili kuleta hii faida pamoja na faida nyingine za shoroba.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.